Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Lukamba pamoja na Cecy. Tunafahamu Cecy alikuwa nchini Dubai, ameenda kwa ajili ya shughuli zake. Haya bwana, nataka nikumbushie Mange Kimambi alivyo kipindi kile ambapo kuna mpambano mkali kati ya Lukamba pamoja na Mange Kimambi. Alisema kwamba Cecy bwana kule nchini Dubai anajidai eti ameenda kufanya mambo ya mitindo na nini, lakini sio kweli, ameenda kudanga sijui ni nini ili amletee Lukamba pesa. Amerudi bwana mdada wa watu kutoka kule kazini ambako alikuwa ameenda, na Lukamba bwana ameenda kumpokea airport, amempelekea maua nini, unajua zile ya watu wanasema kwamba Lukamba bwana anapenda mtelezo. Kwamba anapenda ganda la ndizi kuteleza tu. Yuko eti na Cecy kwa ajili ya maslahi yake binafsi. Yuko na Cecy eti kwa sababu taka kulelewa na nini, aishi kwa raha mstarehe, lakini fresh tu. Kwani wewe hutaki kulelewa? Ukipata mwanamke anayekujali na nini, mbona fresh tu. Kelly aga anasemaga kila siku bwana, mimi nikipata mbona mwanamke nini fresh anilea fresh. Maisha yenyewe magumu haya. Haya bwana. Sasa kuna video bwana hapa imeweza kupostiwa ambayo inamuonesha Lukamba akiwa na Cecy wamepokeana kule airport na nini. Tuangalie hapo.
Thank you, baby. Oh my God. See my husband.
How you doing, my love? You look great. Umependeza.
Thank you, baby. Oh my God. See my husband.
How you doing, my love? You look great. Umependeza.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa akaja akasema kwamba Lukamba alivyoenda kumpokea mke wake Cecy airport baada ya kurudi kutoka Dubai kwenye ziara zake za kikazi. Kwa sababu kwamba ametoka kwa vibabu, sio? Ya, watu bwana, watu hawasahau kuhusiana na Mange Kimambi ametoka kwa vibabu, sio? Kwa sababu kwamba anasema unyama lavu lavuni. Kwa sababu kwamba akajiuliza kwamba kajiuza mbona kama tunachoshana. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi alisema anajiuza kwa wazungu kule au ndo kazi zenyewe. Kwa sababu kwamba mbona ziara za kazi? Mwingine anasema kwamba hapo leo hata asa kwamba usiku kucha mpaka kwa wake moto. Kwa sababu kama sema huyu bwana kaka ana damu ya kwamba hana damu ya nguo kabisa, ni Lukamba. Kila anaovaa yeye hamna inampendeza. Okay. Kwa sababu kwamba baada ya Cecy kuaga Dubai. Kwa sababu kwamba sijui nacheka nini jamani, lakini nafurahia sana kuona watu wanavyopendana. Kwa sababu kwamba hasa mbona kama wamempakua. Sasa kwamba leo watakeshiana. Kwa sababu kwamba amerudi kutoka ziarani Dubai. Nimecheka sana jamani. Kwa sababu kwamba Mario wa Taifa katoka kutafutiwa. Jamani, kuna vichambo humu. Eti Mario wa Taifa katoka kutafutiwa. Kumbe kuna watu wengi ambao wanamkubali, wanamwamini Mange Kimambi kwa kila ambacho alikuwa anakisema kuhusu Lukamba, lakini pia wapo watu ambao pia waliamini Lukamba kwa kila ambacho alikuwa anakisema kuhusu Mange Kimambi. Kwa hiyo ngoma ni draw. Sasa huyu hapa ni shabiki wa Mange Kimambi anasema eti Mario wa Taifa ametoka kutafutiwa. Na Lukamba alisema yes, mimi ni Mario. Lakini Mario wangu kidogo nabagua. Akasema siwezi kuwa na mwanamke kama wewe Mange Kimambi, sasa eti unifanye mimi Mario, siwezi. Mwingine sasa kwamba mambo ya ziara za kikazi haya. Du. Kwa sasa kwamba maki hapo kwanza nicheke. Ziara za nini? Kwa sasa kwamba maki hapo kwanza nicheke jamani, kikazi. Kwa sasa kwamba kwa jamani ndo hapo katoka kwa babu, sio? Kwa sababu kwamba Mungu anakupa wa kufanana naye, hakika wamefanana kweli kweli Lukamba na Cecy. Kwamba eti Mungu anakupa kufanana naye, hakika wamefanana kweli kweli.
Kwa sababu kwamba Kondo katoka kwa Mjerumani au ya Mjerumani ambaye Mange Kimambi alisema kwa sababu kwamba baada ya kutoka kwa mzungu wake huko Dubai naona amerudi tena bwana. Kwa sababu kwamba nimecheka eti ziara za kikazi. Mwingine sasa kwamba naona kutoka kwa vibabu vyake vya Kijerumani Dubai. Kwa sababu kwamba wanaume ndo tafuteni hela nyie. Haya mambo Lukamba ambao anayafanya ni aibu sana. Kwamba Lukamba bwana mambo ambayo anayafanya ni aibu sana. Kwa sababu kwamba Lukamba eti ndo mwanamke kwenye hiyo ndoa. Mwingine sasa kwamba sijui nacheka nini jamani. Kwa sababu kwamba sema huyu bwana kaka binafsi aga namshangaa sana, anadetije na mwanamke wa hivyo. Wewe mwombe msamaha kabisa Lukamba. Yaani mwanamke wake anasema eti anadate na mwanamke wa hivyo. Lakini Lukamba pia ni mwanamume ambaye yeye anapenda wanawake mamisi. Si unamuona hata nanili Shumimi. Shumimi ni mwanamke fulani hivi modo. Japokuwa yeye kidogo ana nyama nyama kidogo kuliko Sesi. Sesi yeye kaenda sana, lakini pia Shumimi pia ni hana mwili. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana huyu mwambo huyu anapenda vifaa vya hivi, si wale mabonge bonge kama Romy 3D. Romy 3D anasema kwamba anapenda vibonge toka zamani. Kwa watu ambao wanamfahamu basi wanafahamu kwamba bwana yeye anapendaga vibonge na mademu zake wote walikuwaga ni vibonge. Ndio maana hata yuko kwa Shilole na ametulia, yuko very very comfortable. Lakini vile vile tunaonaga mastaa wengi hapa na nini wana mili mikubwa, lakini wameolewa. Tabu Tingita aliolewa. Nani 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 Mashalavu ana mwili mkubwa lakini aliolewa. Aunty Ezekiel ana mwili mkubwa aliolewa. Zazi Boss Radio yuko pale ana mwili mkubwa ameolewa. Dida ana mwili mkubwa ameolewa. Diva the Boss ana mwili mkubwa ameolewa. Kwa hiyo wapo watu ambao wanapenda kila mmoja chaguo lake. Wapo watu embamba, Sis ameolewa nini hivyo yani, au sio? Bwana, weka comment yako hapo chini na zitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Hala.